Na sisi kama wakala wa vipimo, jukumu letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia usahihi wa vipimo kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo kwenye sekta hii ya madini, wakala wa vipimo tuna mchango mkubwa kwa kuhakikisha kwamba vipimo vyote vinavyotumika kwenye sekta ya madini vinakuwa viko sahihi, ili basi wawekezaji waweze kupata huduma ambayo iko kwenye usahihi na wasiweze kupata hasara kwa namna yoyote. Tunapoongelea hapo, inamaanisha kuanzia mizani ambazo zinatumika kwenye migodi mbalimbali, lakini pia na kwenye masoko yote ya madini ya mkoa wa Geita, ambapo kuna takribani ya masoko 10 katika mkoa huu, ambapo tunahakikisha mizani yote inayotumika kwenye masoko hayo basi imehakikiwa na wakala wa vipimo na imewekewa stika ya utambuzi ya kuonyesha kwamba mzani huo umehakikiwa na unafaa kutumika kwa ajili ya matumizi. Lengo ni kuhakikisha kwamba muuzaji na mnunuzi wanafanya biashara katika hali ya usawa, kwamba upande wowote usiweze kupunjika. Ili uweze kujua kama mtungi wa gesi uko sahihi, ni lazima upime kwenye mzani, na sio tu mzani, ni lazima upime kwenye mzani ambao umehakikiwa na wakala wa vipimo na kuwekewa ile stika ya utambuzi ya wakala wa vipimo. Kwa hiyo tunawahimiza wauzaji wote wa bidhaa za gesi wahakikishe wawe na mizani ambayo imehakikiwa ili kuweza kuwaruhusu wateja wanaokuja kupata bidhaa hiyo basi waweze kuipima na kujiridhisha kama uzito ulioandikwa kwenye mtungi ndio uzito sahihi ambao wanaununua.
Okay, mimi naitwa Geoffrey Daud Mzava, ni mkazi wa Geita, pia ni supervisor kampuni ya Jomesa Company Limited, kampuni ya jeshi ya mazingira mkoa wa Geita, na tulipata shughuli kiasi kwa ajili ya kufanya usafi kwenye eneo hili. Nimefika hapa nikaongea na maafisa, nimetoa changamoto zangu, wamenipokea, tumezungumza mambo mbalimbali. Lakini kuna changamoto moja ambayo nimewapa kwamba wao wanakagua mzani mara moja. Kwa mfano Geita mjini wanakagua mara moja kwa mwaka ambao ni mwezi wa 8 fulani. Kwa hiyo nimewashauri kwamba warudi tena, kwa sababu wafanyabiashara mara nyingi hawa wakala vipimo wakipita wakikagua, baadaye wanachezea mzani. Kwa hiyo unakuta mtu anauziwa kama ni nyama labda ni kilo 1 anauziwa robo tatu, kama ni sukari kilo 1 anauziwa robo tatu. Kwa hiyo nimewashauri kwamba wapite mara kwa mara, japokuwa wameniambia wanapita, lakini mimi mwenyewe nina biashara ya duka sijawahi kuwaona. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni hilo. Lingine niombe twende mbele zaidi. Hii sasa iwe ni Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara. Hii nitoe wazo la hivi.